Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema amefichua yale yaliyojificha kwa muda mrefu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa Godbless Lema amezungumzia sakata la Msigwa aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini. Mheshimiwa Godbless Lema anasema ndani ya Chadema kulikuwepo na mpango mzito wa kuwatoa nje ya mfumo baadhi ya viongozi akiwemo Mchungaji Peter Msigwa, yeye mwenyewe Godbless Lema, John Heche, Tundu Antipas Lissu. Uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa ni uchaguzi mbaya zaidi kuliko ule uchaguzi wa TAMISEMI. Msigwa alionewa. Anasema uchaguzi huo ulifanyika kihuni sana ili Msigwa ashindwe. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamemuomba msamaha Mchungaji Peter Msigwa kwa kumuongelea maneno yenye kuumiza baada ya kukitosa chama hicho. Wanasema tulikuwa hatujui yaliyo nyuma ya pazia. Na hii ni barua ya mmoja ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa niaba ya wapenda mabadiliko ya kweli, tunakuheshimu kwa heshima na taazima, tukitarajia umzima wa afya na unaendelea vyema katika majukumu yako ya kila siku. Tunakuandikia barua hii kwa moyo wa unyenyekevu, tukitambua makosa tuliyoyafanya dhidi yako hapo awali na kutamani kurekebisha dhambi hizo kwa kukiri na kuomba radhi kwa dhati. Kwa muda mrefu tulikuwa miongoni mwa wale waliokuita majina yasiyofaa, tukihusisha uamuzi wako wa kuondoka Chadema na kuhamia CCM na sababu zisizo za msingi. Tulikushutumu bila kuchukua muda wa kuchunguza na kuelewa kwa kina hoja ulizotoa kuhusu changamoto zilizokuwepo ndani ya Chadema, hasa katika mchakato wa uchaguzi wa kanda ya Nyasa na mengineyo. Hata hivyo, kupitia maelezo ya hivi karibuni kutoka kwa Mheshimiwa Godbless Lema, tumefungua macho na kugundua umkweli kwamba hoja zako hazikuwa maneno matupu. Tumegundua ulisema ukweli kuhusu madudu yaliyokuwa yakifanyika ndani ya chama, na tukiri kuwa uliona mambo ambayo sisi wengine hatukuyaona au tuliyapuuza. Kwa hili tunakiri kuwa hatukukutendea haki kabisa. Tulipaswa kukusikiliza kwa makini na kutafakari badala ya kufuata hisia na ushabiki wa kisiasa. Tunakuomba radhi kwa maneno yetu ya kuumiza na hukumu tulizokuhukumu bila sababu ya msingi. Hata hivyo, tunakiri pia kuwa bado tuna mtazamo tofauti kuhusu hatua yako ya kuhamia CCM. Tunaamini kuwa ungeweza kuendelea kupigania mabadiliko kutoka ACT Wazalendo au hata nje ya siasa za vyama. Hii ni changamoto ya kifikra na ambayo bado tunaomba tukuombe radhi ikiwa mtazamo wetu haukulingana na maono yako, maana pia tunaweza tukawa hatupo sahihi na pia tunaheshimu uamuzi wako. Kwa haya yote tunakuomba radhi tena kwa dhati. Tunatamani kuona siasa zetu zikitawaliwa na heshima, ukweli na mjadala wa hoja badala ya matusi na visingizio. Tunakutakia kila la heri katika hatua zako za maisha.